Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Sema one term.
Na mbona hamsemi?
Mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya.
Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa kazi saa ngapi?
So kila mtu pahali alipo, fungua macho.
Mchecheto.
Hey, Mheshimiwa Rais anaonekana kutatizika sana.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Kunani?
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term.
Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi?
Lakini si mimi nafikiria wanasema tu one term. Si unasikia wako tu hapo kwa one term. Hiyo two term na three term sijui unatoa wapi?
Mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely.
Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani yako na kiburi mingi sana.
Eh?
Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani inakuhusu nini? Sawa tu. Lakini tutamkemea shetani ashindwe.
Mimi sitaki niharibu hii mkutano, lakini mimi nauliza swali moja. Ama niwache nitaharibu.
Siuliza.
Mtanijibu.
Wewe inaonekana hauna swali.
Hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto. Hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, usikiange nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea.
Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6.
Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa?
And I've seen him akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments.
Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani yako na kiburi mingi sana.
Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu.
Forgive me, there are so many Kenyans who are in my category.
Na kwanza Riggy G, wewe nasikia una force issues pale Ukambani.
Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins.
Muniambie kabisa ile siasa ya Kalonzo vile mwenyewe mnajua na siasa ya Wamunyoro. Kuna pahali inaelewana.
Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kazi yake iko makosa.
Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa kazi saa ngapi?
Hi cousins. Hi cousins.
Hata nyinyi tabia zenu na tabia ya huyu mtu ya Wamunyoro, kuna pahali mnaelewana?
Hi Makuzo. Hi cousins.
Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Sisi ni adhonua.
Hi cousins. Hi cousins.
Utaitaje mwenzako wa Mount Kenya kazi?
Sasa Hasla, hapo utafanya aje na mambo vile imechemka?
Kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui wote, as the leader of this nation. Niwaunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja, taifa lake.
Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
So kila mtu pahali alipo, fungua macho.
Sawa. Wacha tupate maoni ya Wakenya kidogo. Kwanza tuanzie pale Bomet.
You will permit me to speak in English because I claim proficiency in English language. My name is Haron Ngeno, alias Aruna. I emanate from Chiso and Wat.
Tunashukuru wewe unaelewa Kiingereza sana, lakini samahani, kipindi ni cha Kiswahili. Kwa hiyo tunakuomba ujaribu, hata kama utachanganya na Kiingereza, Kiswahili kiwe kingi, kwa sababu kipindi ni cha Kiswahili. Asante.
Shukran ni Sufufu bin Pelele. Naam. Nimesema jina langu mie naitwa Ngeno Haron Elias Aruna. Natoka wadi ya Chesoen. Nikitaja chapo tu kwa muktasari, manake muda inazidi kuyoyoma na kutupa kisoko mno.
Swali ni, kazi ya rais unaionaje?
Is performing perfunctorily nice.
Na unasema ni kwa sababu ya broad based government, si ndio?
And that is a clear empirical evidence, and only obscurantists may deny that fact.
Kwa hivyo unamwambia namna gani?
Continue doing, don't be intimidated or chaperoned by cartels and goons.
Philip Murutu.
Because of the interest of some, I beg to recapitulate my sentiments.
Makala ya Mchecheto.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.